Ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo sababu aliyowekewa pale waliosakazwa hao ili akala hatuchikala wanaochila kanisani ama wanaingia katika hekalu, yeye ataomba sadaka ili asaidiwe, maana ile hali yake ilikuwa inamfanya aombe ile sadaka. Ehe, tuendelee.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Mhm. Ehe.
Naye Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, Tutazame sisi.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Mhm.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Mm. Aha. Aha. Amen. Kwa hiyo alipokuwa amekalishwa pale, huyu mtu ni desturi yake, miaka nenda miaka rudi. Nataka nichukulie labda alikaa pale kwa miaka mingi zaidi sana. Kwa hiyo watu walimzoea kwamba yeye hukalishwa katika malango ya mlango unaoitwa mzuri. Kwa hiyo angekaa pale na lengo lake kubwa ni kuwa apate sadaka ili ajisaidie. Lakini siku moja watumishi wa Mungu wanaingia mahali pale, na alipoingia Biblia inasema kwamba alipokuwa anakaribia, huyu jamaa aliwatazama akawakazia sana macho. In other words, kwa neno lingine alikuwa anawakazia macho akijua kwamba hewa leo kumeingia watumishi wa Mungu hawa wawili, na vile ninavyowatazama kuna msaada mkubwa nitaupata, kuna sadaka kubwa nitaipata, maana hawa wanaoingia sio washirika wa kawaida, hawa wanaingia Petro na Yohana ni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo alikaa pale akiwatazama achimanya, mimi leo ndapata sadaka ya maana, mimi leo nitapata pesa ya kunitosha, maana hao ambao wanaanza ni watumishi wa Mungu. Naye Petro na Yohana nao wanamtazama tena, naambia sikiliza, wakamkazia macho, yani wachimulola kwa muda, wachimulola kwa sana, wachilolana, wachimwamba sikiza, sasa wacha tukwambie sisi tumekuja lakini hatuna fedha wala dhahabu. Bwana sifiwe.
Amen.
Achimamba sina fedha wala sina dhahabu. Yani achimamba kahuna pesa au kahuna vitu vya duniani ambavyo unaweza kukupa vikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba hata kuna vitu tunaweza tukaviombea lakini haviwezi kuondolewa na fedha. Kuna vitu tunaweza tukavitafuta au kuna taabu tunaweza tukazipata na ikawa haiwezi kaondolewa na dhahabu na fedha. Yaani una tabu lakini tabu kayuswa ni pesa bure. Una mashaka lakini kaka mashaka kagauswa ni pesa. Ndiposa huyo anamwambia sikiliza, fedha na dhahabu hatuna sisi na wala hazitakusaidia, lakini kuna kitu anamwambia ambacho siku ya leo nataka nikwambie. Anamwambia kile nilicho nacho, kile ambacho tumekibeba, Asifiwe. Kuna tabu wapenda zinaondolewa na muujiza peke yake, sio pesa, sio mavazi, sio vitu vya dunia hii, sio mali ya dunia hii. Kuna vitu ambavyo vinahitaji msaada tu wa Kristo peke yake. Endelea hapo.
Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Kristo, la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
Amen. Anamwambia sasa kile nilicho nacho nimebeba jina la Yesu. Sasa nakwambia kwa jina la Yesu simama na utembee. Endelea hapo mbele.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Yes. Ndio.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kuenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa hilo ambalo amelifanya. Kwa hiyo Petro na Yohana wakamwambia, sikiliza, sisi hatuna zile fedha ambazo umezizoea miaka mingi. Sisi hatuna kile ambacho unatarajia, lakini Bwana ameona moyo wako. Wewe unahitaji ni uponyaji. Kwa neno tu akamwambia kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la Yesu simama. Yaani alikuwa akipelekwa pale, maandiko yametuambia alikuwa anaenda anakalishwa, wewe anasagazwa, kumaanisha takwema tu